Unahisi tunafeli wapi kupata mdundo wa taifa na mchakato mzima? I hope wewe ni producer mzuri, so unafuatilia mchakato mzima kuanzia umeanza mpaka saa hii.
Yeah.
Unahisi tatizo liko wapi, lakini kipi pia kifanyike?
Mimi nadhani watu ambacho tunachanganya ni kitu kimoja, kwa sababu tukisema mdundo wa taifa ina maana inabidi tutengeneze muziki huo huo ambao utakuwa una mzunguko huo huo kwenye masikio ya watu, yani ina maana yeah man.
Okay. Ni kama Nigeria ukiwasikia.
Sasa ile ni sound. Kwa hiyo mimi nadhani labda soko letu lilipofika, kiukweli tulikuwa tunahitaji kwanza kupata backup ya watu wengine nje ili tukue. Kwa hivyo mimi nadhani tunapoelekea tukifikia ile malengo, yani tunaweza tukadisplay hata wasanii wetu 7 au 8 au 10 tukasema sasa sisi tumeshakuwa international, tunahitaji hichi kitu.
Twende taratibu Dabo.
Yeah man.
Unaposema kwamba sisi tunachanganya, so inawezekana hata kuanzia kwenye ile kichwa cha habari mwanzo kabisa ya kwamba tunatafuta mdundo wa taifa, pale tulijivuruga.
Tushajivuruga kuanzia hapo, yes.
Kabisa. Kabisa, kwa sababu mimi nadhani tunahitaji sound.
Hatuhitaji mdundo.
Tunahitaji sound, yani tunahitaji kitu ambacho tutaki-add kwenye aina yoyote ya muziki, ambacho ala yoyote ambayo itakuwa inaashiria kwamba huu ni muziki wetu, kuanzia labda kwenye hiyo ala pia na namna ambavyo sisi tunaweza tukawa tuna uimbaji wetu.
Itakuwa ambayo itakuwa ya kwetu. Okay.
Au ni mimi nachanganya sound na mdundo vina utofauti?
Producer atushauri, atusamehe.
Mimi ninavyoona kwenye sound, yani tunaweza tukapata labda kwa mfano tumepiga beat kama tuseme ya hip hop, nikipiga malimba au nikapiga vitu kingine, na maana nimeadd kile kitu ni sound, sio mdundo mzima.
Producer tusaidie.
Kwa hiyo kutengeneza mdundo mzima lazima tupate kitu ambacho kinakuwa the same, yani
Yeah, okay.
Okay.
kinafanana.
Right.
Kwa hiyo sisi tunabidi tuwe tuna vitu vyetu ambavyo tukiadd kwenye muziki watu wanasema hii kutoka Tanzania ya.
Hii ya Tanzania.